Jumapili iliyopita tulikuwa na somo zuri ambalo tulijifunza, tulipita kwenye mistari michache, lakini tukapata uhalisia wa ile mistari ile ya wanawali wa 10, watano wenye busara, watano wapumbavu. Tukajifunza kwamba wale wanawali 10 wenye wote wakabeba taa, lakini katika kubeba kwao wengine asijue, walijua isipokuwa wakafanya upumbavu, ndio maana akaitwa wapumbavu. Wakabeba taa wakati wanajua kabisa kwamba taa ili wake inahitaji kuwa na mafuta, akabeba taa tupu. Wakaanza safari ya kwenda kumsubiri bwana harusi. Wengine wenye busara akabeba taa zao na mafuta pamoja nao. Tukajifunza mengi pale. Tukajifunza kumbe maisha ya mtu ni taa na mafuta ni Yesu. Itakuwepo siku moja Yesu atakuja, yamkini itakuwa usiku, wote watataka kuwasha taa, lakini taa itakayowaka ni ile yenye mafuta. Tukaendelea kujifunza pia, tukasogea mbele kidogo kuhusu mamlaka. Tukajifunza mamlaka iliyo kuu ni ipi. Naamini wote tulielewa. Kama ulielewa, mpige Yesu makofi. Wanajaribu kukupa tu dondoo wewe uliyekuwepo, yamkini ulikuwa ulikupitiwa. Sasa tunakwenda kusogea hatua nyingine mbele. Hilo hilo somo tutakwenda kusogea hatua nyingine mbele ili tuzidi kuiangalia hii mamlaka iliyo kuu ina kazi gani. Hii mamlaka iliyo kuu ina faida gani kwetu? Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Joshua. Joshua sura ya kwanza. Fungua kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Naomba tufanye haraka, tuende na wakati, tutumie muda vizuri. Joshua kitabu sura ya kwanza mstari wa kwanza tutafika ule wa 8. Biblia inasema hivi: ikiwa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua kwa mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, uende na watu hawa wote, mkaende hata nchi awapayo hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yoyote anayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8. Sikia maneno haya yanayokwenda kusema hapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Naomba tusome mistari hiyo wote. Tuanze. Naomba tuanze pamoja. Haleluya. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kuwatoa watu wa Mungu waliokuwa utumwani Misri. Akawatoa, akaenda nao na kuwafikisha alipowafikisha. Mwili ukachoka, Mungu akamtwaa. Alipomtwaa, Mungu hakuwacha Wanaisraeli waendelee kwenda peke yao. Ikabidi ajitwalie mwingine badala ya mahali pa Musa ili aende na watu mpaka kule alikowahidia. Lakini katika kujitwalia huyo mtu mwingine hakumpa maagizo mengine, bali alimkumbusha kila alichokisikia kwa yule aliyekuwa kiongozi wake. Kama mimi hapa leo sina lingine la kusema, nitasema lile nililosikia kwa kiongozi wangu Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, na hata ndio nitakalolisema, maana ndio aliyetumwa. Mimi nashiriki baraka zake. Kama na wewe uko hapo nashiriki baraka, huo ndio ukweli. Haleluya. Juzi tulijifunza kwa habari za mamlaka kwamba ziko mamlaka ngapi? Moja nani? Ya Mungu. Ya pili ya wanadamu. Ya tatu ya mamlaka ya giza. Tukajifunza kwamba mamlaka ya wanadamu ikoje? Ni tegemezi. Ili iwe na mamlaka Yake inategemea nguvu fulani kutoka kati ya mamlaka mbili. Mamlaka ipi na ipi? Ya Mungu ama ya giza. Sasa tukajifunza kwamba ili shetani aweze kutenda kazi duniani anamtafuta mtu. Hutamwona akitembea kwa kwato, ana pembe. Utamwona mtu anatenda mambo ya shetani. Utajueje? Utaona wakati watu wanalia, yeye hana habari nao. Ndipo utajua hii mamlaka gani inaenda hapa. Ndipo utajua wakati watu wanalia, yeye hana habari nao, ndio furaha yake. Wanataka msaada kwake, yeye anawapiga teke. Tukajifunza kwamba ili uone mamlaka ya Mungu ipo, utaona pana amani, kila mtu anatamani kukaa mahali hapo. Tukajua hapa, utajua hii ni mamlaka ya Mungu aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Sasa leo tunakwenda kujifunza mamlaka ya Mungu aliye mkuu, ambaye sasa amewatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, wako safarini, kama vile wewe umeokoka. Yesu amekutoa huko, amekukabidhi kwa mtume na nabii, tupate kuyajua yale Mungu aliyotukusudia. Wakati Joshua anakabidhiwa kazi, aliambiwa, angalia, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawasawa na maagizo yote aliyokuagiza Musa mtumishi wangu. Uwe hodari. Haleluya. Uwe hodari. Maagizo haya hapewi mwanasiasa. Maagizo haya hapewi mpiga ramli. Anapewa yeye anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndo huyu atakayewarithisha watu mahali ambapo wanapaswa kwenda. Na hapo panapotakiwa kwenda, kila mmoja anatakiwa kufika. Bwana asifiwe. Na haya maagizo ndio yaliyobeba baraka zote za mwanadamu, iwe za rohoni, za mwilini. Yesu makofi. Ndio maana akamsisitizia akasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Hapo ndipo utakapoifanikisha sana njia yako, na ndipo utakapostawi sana. Inua Biblia yako. Mafanikio na ustawi wako uko katika kutafakari hiyo maneno aliyoandika humo. Mafanikio na mastawi yangu yako kwenye kutafakari ufunuo unaopewa na mtume na nabii hapa. Piga Yesu makofi. Yale yote tunaopewa kwenye madhabahu hii ndio tunapaswa kuyatafakari ili tuweze kufanikiwa na kustawi. Iwe mwanasiasa akisikia kutoka kwenye madhabahu ya Mungu atafakari hilo. Awe mfugaji akitaka mambo yake yastawi atafakari yale yanayotoka kwenye madhabahu ya Mungu. Awe mkulima, yoyote anayetaka kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ustawi tunapaswa kuwa nao, ama ustawi wa mtu yoyote, hauko nje ya Mungu aliyetuumba. Narudia, ustawi tunaotaka iwe wa kifamilia, kwenye ndoa, kwa watoto wetu, amani ya taifa, usalama barabarani, si ustawi kwenye ardhi, hatupati isipokuwa kwa huyu Mungu ninayesema habari zake leo. Vinginevyo Tutakazana kusema kuna maporomoko, kuna ajali barabarani. Kama hatukutafakari sheria ya Mungu tunapaswa kuishije barabarani, ajali zitatumaliza, umaskini utatuua. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kutuwezesha na kutufanikisha na kutupa maarifa ni Mungu. Tunapoamua kutafakari sheria yake inasemaje. Haleluya, haleluya. Joshua aliambia tafakari, tafakari. Hebu tusimame kwenye kutafakari. Kwa nini anasema tafakari? Kwa nini? Mungu haonekani, na kwa kuwa haonekani huwezi kupata habari zake pasipokukaa na kutafakari anafananaje, yukoje. Sasa utatafakari wapi? Kwa kupitia kile unachokisoma kwenye Biblia, kile unachopitia kwa watumishi wake wanaosema habari zake kwako. Ndipo utajikuta kwamba unaanza kupata ufunuo wa kuongezewa maarifa. Ukisoma Zaburi ya kwanza, naomba nisome. Zaburi ya kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Akisha kutafakari nini kinatokea? Ukisoma mstari wa tatu anasema hivi, baada ya kutafakari sasa, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa kutafakari kunampa mtu kustawi. Kutafakari kunampa mtu kuzijua njia ambazo Mungu amemkusudia mbele yake. Kutafakari kunampa mtu kujua nini anapaswa kufanya. Kutafakari kunamuondolea mtu ujinga wa jambo aliyokuwa halijui, ataanza kulijua. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kutafakari anaongezewa maarifa. Haleluya, haleluya. Ndani ya kutafakari anaongezewa maarifa. Kutafakari. Joshua aliambiwa, wewe ndiwe utakayewarithisha wa watu nchi ile walioahidiwa. Sasa sisi tumeahidiwa kuurithi uzima ambao Bwana Yesu ametuandalia. Kila amwaminie Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, uzima ni wa kwake. Na mahali popote ulipo, hofu ya Mungu inapoanza kuingia ndani yako, ndipo hapo ambapo Mungu ameanza kusema na wewe. Inawezekana kabisa ukawa popote upo, ukasikia habari za Mungu, hofu ikaanza kuingia ndani yako, ukaanza kutaka kuzijadili. Usizipuuze hizo. Kama umesikia kuna hofu inaingia ndani yako ya kutaka kujadili jambo fulani ndani yako, huo ndio mwanzo wa wewe kutafakari. Kwa nini? Kwa sababu tafakari inaanzia rohoni, Ambako kilindi cha moyo wako kiko, ambako ndiko kwenye uzima wako uliko. Hauanzii kwenye akili. Akili imebeba mambo mengi na inaweza kusahau. Ndio maana siku zote unapaswa kuwepo mahali ambapo linafundishwa neno la Mungu, ili siku zote uwe na cha kusikia. Maana hata Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yoyote mwenye kutaka kuwa na imani ya Kristo lazima awe anasikia neno la Mungu ili aweze kumtafakari Kristo. Hujasikia neno la Mungu, sahau kutafakari habari za Kristo. Ndio maana watu fulani hawataki mtu asome Biblia. Kwa nini? Kwa sababu anajua akisoma atakutana neno, ataanza kulitafakari, mwisho itampa ukweli. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa ukiona mtu anakukataza kusoma Biblia, manake hakutakii mema. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ni neno la Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna mwingine kitabu mwingine yoyote aliandika kitabu kikubwa kama Biblia ambayo haichuji, haipauki. Mstari mmoja tunaweza kuhubiri ulimwengu mzima, lakini kila mmoja na mafunuo ya kwake. Mstari huu mmoja. Hii inaonyesha kwamba hapo Mungu yupo. Kwa mtu asikupuuze kwenye Biblia. Ukiona na kukataza Biblia, hata wewe unanisikia kwenye, unaniangalia kwenye runinga, nisikilize huko nyumbani kwako. Kama mtu anakukatalia kusoma Biblia, manake hakutaki mema. Maana mimi nakumbuka nikiwa mdogo, niko shule, nikiwa darasa la 3, ni mpagani kabisa. Yuko mama mwalimu mmoja namkumbuka, anaitwa Nyakunga. Akaingia darasani kufundisha neno la Mungu. Akasoma mstari mmoja na unasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Akaishia hapo. Akafundisha kaenda zake, nikasahau. Nikakaa miaka karibu 10 na nimesahau na mstari huo uko wapi, maana sisomagi, sina Biblia nyumbani kwetu. Sina. Nikaacha. Nilipomaliza shule nimeenda huko, ule mstari ukaja kama alivyonifundisha mwalimu shuleni, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ikabidi nianze kuhangaika kutafuta uliandikwa wapi, nimesahau. Mpaka nilipookoka ndipo nikaja kukumbuka kwamba ni mstari wa Zaburi 119 mstari wa 9. Ndipo nikaja kukuta. Nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo kusoma Biblia ama kusoma neno la Mungu, unajijengea hazina moyoni mwako ambayo haitafutika mpaka uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa kusoma Biblia ama kusikia mafundisho ya watumishi wa Mungu, kaa chini, tafakari vizuri. Haleluya. Yuko mwingine anasema mimi mafundisho ya mtumishi siyasikii, siyaelewi, sikuwa. Sikiliza, maadamu yameingia kwenye masikio, mwambie Mungu hilo lisipotee mpaka litakapofika wakati wa kuniokoa. Si mnanielewa tuongea na kufundisha nilichopitia. Yako maneno wengine, wakati mwingine usomi Biblia huielewi. Usifunike kwa sababu hujaelewa. Soma. Maana hata daktari, sema daktari, ukiwa mgonjwa chakula hakina ladha. Hakina nini? Hakina ladha, hakina utamu wote. Lakini daktari anakuambia kula hivyo hivyo. Kwa unakula hivyo hivyo unatia mwili nguvu, lakini mdomoni hakina ladha. Ndivyo ilivyo hata neno la Mungu, vile unaposoma, hata kama hujalielewa linaenda kukutia nguvu misuli ya rohoni. Haleluya. Sisi tunataka tubarikiwe. Tunataka tubarikiwe. Kwa hiyo wewe una nafasi kubwa Iwe umeokoka, soma Biblia. Hujaokoka, soma Biblia, itakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafakari. Na anaposema tafakari neno la Mungu, kitabu kisiondoke kinywani mwako, tafakari manake umtafakari Mungu, maana neno la Mungu sio neno kama neno. Manake unapotafakari mistari yako kwenye Biblia, manake unamtafakari nani? Mungu. Sasa unapomtafakari Mungu, manake umetaka kusemezana naye. Sasa wakati unataka kusemezana naye kwa kutafakari, yeye atakupa ufahamu wa kutaka kumjua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ondoa maneno mengi, mawazo mengi kichwani kwako. Hapo Zaburi anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Anasema heri mtu yule, hasemi watu. Hasemi nini? Anasema mtu. Kwa hiyo ni mtu binafsi ndio aliye na heri. Kwa nini? Kwa sababu anasema asiyekwenda katika njia ya wasio haki, manake iko njia ya wasio haki, iko njia wenye haki. Sasa kama ukienda njia ya wasio haki, manake utakusanywa pamoja na wasio haki. Kwa lazima ujue njia yako ni ipi. Haleluya. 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 Njia yako ni ipi? Inafananaje njia yako? Kwa hii mamlaka ulioko wewe ni mamlaka kubwa. Mwambie jirani yako, hii mamlaka ni kubwa. Tafakari mamlaka hii. Na hii mamlaka iwe wanasiasa wanapaswa kuitafakari hii mamlaka. Kwani wanatakiwa? Kwa sababu msaada wa maongozi yao hutokani kwa sababu wana elimu. Unatokana kwa sababu msaada wa Mungu uko hapo. Mnanielewa? Pili, kumbuka kwamba hata ukiwa mwanasiasa, unachopaswa kukielewa ni kwamba ni miongoni mwa jamii ya waaminio walio wana wa Mungu. Si mnanielewa? Kuwa mwanasiasa hujajitenga na mtu anayetakiwa kumfahamu Mungu. Unapaswa pia na wewe umfahamu Mungu, uokoke, ili hayo unayoyafanya yawe mazuri. Maana unapofika pa kusema haya ya wanasiasa, haya sio wanasiasa, sawa, lakini wana wa Mungu wamewekwa kuongoza ili turithi, tufike pale tunapotakiwa kufika, si ndio? Sasa wao kazi yao ili tufike kukemea uovu unaotukosesha tusifike tunapotakiwa kufika. Kwa ninachotaka niseme ni kwamba anasema tutafakari sheria ya Bwana ili tufikie kwenye baraka na kustawi sana. Tuache kutafakari mengi mengi. Mengi mengi yapo ya kutosha sana, lakini yanatupeleka kwenye upotevu. Yanatupeleka kwenye nini? Upotevu. Kwa nini? Anasema njia ya wasio haki ina utelezi. Kwa wakati unaendelea kutafakari njia ya wasio haki, utajikuta umetumbukia shimoni. Na wewe ulikuwa na jina la wenye haki. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa kikubwa, wewe mwana wa Mungu uliyeamua kumwamini Yesu Kristo, wewe uliye na hofu ya Mungu ndani yako, popote ulipo, inawezekana kabisa hujaokoka, lakini popote ulipo na hofu na kahofu ka Mungu, hiyo tafakari sana kwamba Mungu, hii maana yake nini, nisaidie kukujua, atakuletea msaada.
Na wewe uliokoka una kazi, sio kukaa hapa. Kazi yako ni kumleta yule hajaokoka, mshuhudie, mpe habari za Yesu. Maana sisi tumebeba ufalme wa Mungu, tumabalozi wa siri za Mungu, tumawakili wa siri za Mungu. Siri za Mungu zinapaswa kufunuliwa kwa yeye anayepaswa kufunuliwa. Sasa ni wapi yuko jirani yako? Mweleze jirani yako kwamba jirani yako yule anapaswa kujua. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali sheria Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Ndani ya sheria kuna maagizo. Unapotafakari sheria Bwana, ndani yake kuna maagizo. Unapotafakari sheria Bwana, ndani yake kuna maelekezo. Ukiendelea kutafakari ndani yake utapata mafafanuzi ya kukufafanulia kile unachopaswa kuwa nacho. Kwani ni kwa sababu tunajua kwa sehemu ndogo sana, lakini tunapokaa na kutafakari ndipo tunafafanuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunafafanuliwa zaidi. Tunafafanuliwa nini? Namna ya kutenda kwa ubora, namna ya kufanya kwa usahihi zaidi, namna ya kuenenda njia iliyo sahihi. Tunapotafakari. Tukikosa kutafakari ni rahisi kusahau, ni rahisi kupotea, maana hutapata mafafanuzi. Nitakupa mfano. Yuko baba mmoja ama una watoto nyumbani. Mmoja alikuomba hela daftari. Baada ya kuomba hela daftari ukasema sina saizi, akaishia akaenda. Mwingine ukasema sina hela, akasema daftari, ukasema sina. Akiondoka amekaa muda kidogo, anasema unajua baba au mama, daftari limeisha. Unasema limeisha, sasa nitaandikia nini? Nasema nikwambia sina. Nasema sawa, lakini sasa nitaandikia nini? Anaondoka tena. Akiondoka akirudi tena atakuja kusema nimesema daftari, kesho tunaenda shuleni, unasemaje? Hivi nikuulize swali, nani atakayepewa? Nauliza, nani atakayepewa? Ndivyo ilivyo unaposoma neno la Mungu ama ukasikia ukakosa kutafakari, maana yake hutaki kupewa kile unachotakiwa kuwa nacho. Kutafakari maana yake ni kusemezana na Mungu kile unachotaka kuwa ili akupe. Kwa kutafakari ni neno ambalo liko lilivyo, lakini lina maana kubwa kuingia huko ndani. Ndio maana mtu akitafakari, akikaa atafika Ulaya, amekaa hapa lakini mtajikuta anasema nilikuwa Ulaya. Saa ngapi tena ulienda? Ni kwa sababu ya tafakari. Hawa waliotengeneza ndege hawakutengeneza ndege kwa sababu waliiona. Walikaa chini wakaona ndege huyu wa mabawa anaruka, wakasema hivi sisi hatuwezi kutengeneza chombo kikaenda huko angani. Wakakaa hapo katika tafakari ya moja kwa moja, akaanza kimoja, hatua kingine, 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 kingine. Na wakutafakari huwa haangaliagi hasara na angalia faida zaidi. Haleluya. Narudia.
Hakuwa nao. Yaani kwamba unaondoa kile ambacho hukuwa nacho, unaingiza kile ulichokuwa nacho, unaingiza kile ambacho sasa unakitaka. Haleluya. Mfano ni biashara, mfanya biashara. Biashara nyingi wengi wanaboresha, hawaboreshi tu kwa sababu wameangalia kwa huyu. Wengine anakaa hivi, biashara yangu naweza iendeje? Katika kule kutafakari anajikuta ameleta na kile, ameenda na kile amekileta. Yeye hakuona mteja hapo, lakini katika kutafakari akakuta hiki kinafaa. Alipokileta akakuta soko tayari. Yesu asifiwe. Sasa Joshua alisema, aliambiwa kwamba wewe ndio utakayewarithisha watu hao katika nchi. Sasa wewe utarithi nini? Mimi nitarithi nini? Hapo ndipo pa kufanya. Kile ulichokusudiwa ndicho hicho utakachorithiwa. Sawa? Mbinguni tunaenda sawa, lakini duniani tunaishi kwa baraka zake Mungu. Ninachotaka niseme kwako, unajua mara zote tunawaza sana mbinguni kwamba naenda mbinguni, naenda mbinguni. Sawa, ulishaokoka mbinguni kwako, sawa, huna sababu ya kuwaza mbinguni. Waza utaishije hapa kwa furaha. Narudia, sio unaenda mbinguni, shetani hakuwezi kabisa. Sasa nini kinachofuata? Waza duniani utaishije kwa furaha. Ndicho tafakari hicho. Mbinguni hakuna atakaye kuzuilia, maana unaenda wewe umeokoka. Sasa hofu ya nini kwamba kuna shetani? Shetani hakuwezi. Kwa kuwa shetani umekazana, unawaza habari. Wewe sikiliza nikwambie hivi. Yesu amesema hivi, mimi ndani yako, ndani yao na wao ndani yangu. Kwa mimi hapa ninapoishi sio mimi. Ni nani? Yesu ndio yuko hapa. Ndio hata ninayosema haya, yeye ndio anayesema. Kwa ni sawa sawa nyumbani kwako lile imbao lako lile uliloweka kule. Kama hili hapa. Hii hapa. Umeiona hii? Sasa hapo unaona vinavyoonekana hapo. Sio hili ni mimi hapa naongea, ndio maana unaona pale. Kwa mimi niko kama hilo. Sasa eti hilo lianze kumwogopa shetani. Mwenye kuilinda hii nani TV ni mimi. Si mnanielewa? Mwenye kuilinda TV hii sio yenyewe. Ni nani? Ni mimi. Sasa na mimi mwenye kunilinda ni Yesu, sio mimi. Maana Yesu yuko ndani yangu. Shetani afanya vyovyote atakavyofanya, Yesu yuko ndani yangu. Sawa? Sawa? Hata wakirusha risasi kinipiga, manake Yesu aliruhusu niguse. Kwa shetani hani wezi. Shetani hakuwezi. Si mnanielewa? Mnanielewa? Anasema hivi, wewe ndio utakayewarithisha watu hawa. Kikubwa unachopewa ni kutafakari. Kufanya nini? Nini? Mungu amesemaje juu yako? Mungu amesemaje? Basi. Amesema wewe mdogo ndio. Basi lia sana. Lakini kama amesema wewe usiogope, niko pamoja na wewe. Nani atakayenigusa? Amesema yuko pamoja na wewe. Inawezekana ni biashara iendi, ni leo tu ili ukomae katika kuomba, lakini kesho itachanua tu. Hujajipigia makofi. Kama biashara yako haikutoka leo, usiseme kwamba shetani ameinuka. Hakuinuka, ili isipokuwa ni Mungu ameruhusu uombe sana. Maana yamkini ulikuwa huombi. Unanielewa? Ulikuwa ufanya nini?
Sasa biashara haijaenda hii, ukapiga magoti, Mungu nibariki, asante kwa kunipa biashara hii, biashara, ponya biashara yangu. Anasema umenielewa. Yesu asifiwe. Kwa changamoto yoyote inayokuja mbele yako, usiwe na hofu na changamoto. Mwambie Yesu uko pamoja nami. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiwe na hofu na nini? Changamoto. Changamoto, sema changamoto ni mtaji wa watakatifu. Nimesema nini? Ukiogopa changamoto maana umeogopa mtaji. Ukiogopa changamoto umeogopa nini? Mtaji. Maana wengine wameokoka hapa walikutana na changamoto ya maisha. Wengine kiuno kiliuma mfululizo, akaamua kumtafuta Yesu. Amempata Yesu, kiuno kimepoa. Sasa pamoja na kuokoka bado kuna changamoto nyingine unakutana nayo. Iko changamoto ya utakatifu ili uzidi kuwa mtakatifu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uko kwenye mamlaka iliyo kuu. Nasema uko kwenye mamlaka iliyo kuu. Hakuna mamlaka nyingine inayokuweza.